Gilly Bonny Online TV.
CCM inaruhusu matendo ya utekaji hapa nchini. Inaruhusu wananchi waishi kwa hofu ili wao waamue nani anayeshinda kwenye uchaguzi. Matendo haya ya utekaji wa raia, matendo haya ya kukamata watu ambao wanakosoa serikali, malengo yake ni kuhofisha wananchi, ni kuwafanya wananchi waishi kwa hofu, waanze kuwa na wasiwasi. CCM wanajua nani anayeteka watu. CCM, sisi tunatoa kodi, tunalilipa jeshi la polisi mamilioni mabilioni ya fedha ili wafanye kazi ya kulinda usalama wa raia. CCM tunalipa kodi, wanalilipa jeshi la wananchi mabilioni ya fedha ili walinde nchi yetu. Sisi tunalipa kodi, wanalipa mishahara jeshi la usalama wa taifa ili wahakikishe taifa letu ni salama. Na ndugu zangu, majeshi yetu haya matatu ni majeshi imara sana. Hawa polisi wanajua. Polisi wamekuwa siku zote wanaomba wapate nafasi waende wakalinde amani Darfur, Sudani. Darfur kule ni maeneo watu walikuwa wanapigana vita, tofauti na Tanzania. Wanajeshi wetu, polisi wetu ndio wamekuwa wakienda kule kwenda kulinda amani Darfur na hawajawahi kushindwa. Kwa hiyo katika nchi ambazo wamepigana, polisi wetu wanapelekwa na amani inapatikana. Hapa Afrika vikosi vyote vya majeshi vinavyopelekwa kwa ajili ya kulinda amani Kongo, wale M23 kule wakisikia wanajeshi wa Tanzania wanakuja ndio wanalia, wanatafuta kwa kukimbilia. Majeshi yetu hayajawahi kuwa dhaifu kwenye jambo lolote. Jeshi letu la usalama wa taifa limeshiriki misheni nyingi za ukombozi wa Afrika. Ndio maana Tanzania ilikuwa inaitwa baba wa ukombozi wa Afrika kwa sababu ya kazi iliyofanywa na jeshi letu la usalama wa taifa. Sisi hatuna jeshi la polisi dhaifu, hatuna jeshi la wananchi dhaifu, hatuna jeshi la usalama wa taifa dhaifu. Kusikia kwamba eti hapa nchini kuna mtu anaweza kumkamata na kumteka raia mchana kweupe, alafu kesho huyo raia akakutwa maiti, alafu eti majeshi yetu yote yanasema huyo mtu aliyofanya hivyo anaitwa mtu asiyejulikana. Maneno haya ya kipumbavu hayapaswi kusemwa katika nchi hii. Hii ni nchi ambayo majeshi yetu yamefanya kazi nzuri, yameshiriki kulinda amani ya nchi zingine, hayawezi kushindwa kulinda amani ya nchi yetu. Tatizo tulilonalo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayafanya majeshi yetu yatumikie hofu yao ya kukataliwa na Watanzania. Wanawataka polisi watishie raia ili raia waogope kufanya maamuzi, wajihisi wao ni watumwa ndani ya taifa hili. Mwaka jana mambo ya utekaji yameanza mwaka kuanzia 2016 wakati Rais Magufuli anaingia madarakani. Zitto Kabwe alipeleka bungeni orodha ya watu 378 waliopotea Kibiti, wamekamatwa na hawajulikani aliko. Akataka bunge liunde kamati ya uchunguzi ili kuchunguza watu hawa wamepotelea wapi. Bunge likakataa kuunda ile kamati. Mambo hayo ya kupotea potea yakawa yanaendelea. Juzi Nchimbi anasema eti kwa miaka mitano wamepotea watu 151. Labda Nchimbi kwa sababu alikuwa balozi nje ajui kilichokuwa kinaendelea huko ndani, alikuwa anakula bata huko. Hapa bunge letu limepokea orodha ya watu 378 kwenye eneo moja tu la Kibiti. Tuna nchi ambayo hakuna wilaya sasa hivi inaweza kusema haina rekodi ya kupoteza mtu wake. Utamaduni huu wa utekaji ulianza katika kipindi hicho, lakini mwaka jana 2023 CCM baada ya kuona kelele zimekuwa nyingi wakapeleka muswada wa sheria ya usalama wa taifa. Muswada ambao kwenye kifungu namba 4 kifungu kimoja namba 3 kinaruhusu askari wa usalama wa taifa kukamata raia. Nyinyi nyote mnajua Askari wa polisi wana sare na vituo vyao vinajulikana. Wanao muongozo wa kukamata watu. Polisi akija anatakiwa ajitambulishe. Kama ukitaka kitambulisho akupatie, akuambie ni polisi kutoka kituo gani, kisha akuweke chini ya ulinzi akuambie unakwenda kituo gani. Lakini akupe fursa ya kuwasiliana na mwanasheria wako ili kama kuna mahojiano ukahojiwe mbele ya mwanasheria, lakini pia wafahamishe ndugu zako kama ni mtuhumiwa upewe dhamana. Huo ndio mwongozo ambao jeshi la polisi wamepewa. Mwongozo huu haupo kwa watu wa usalama wa taifa. Kwanza hawana sare. Kwa hiyo huwezi kujua huyu mtu anayekuja ni jambazi au usalama wa taifa. Lakini CCM wamepitisha sheria watu hao wakamate raia. Polisi wanajulikana vituo vya polisi wanavyofanyia kazi. Ndugu yako akikamatwa unajua wapi unakwenda kuuliza. Hakuna kituo cha hata kimoja cha kuhifadhia uhalifu ambacho kinasimamiwa na watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo usalama wa taifa wakiwakamata watu, swali tunalojiuliza, wanawapeleka vituo gani? Na ndio maana watu wanakamatwa hawajulikani waliko. Tusidanganyane kwamba eti watu wanatekwa na kupotea na watu wasiojulikana. Mambo hayo hayakubaliki kwenye taifa letu. Hawa polisi wetu wakiambiwa kule Msumbiji, kando kando kaskazini ya Msumbiji na Mtwara, Msumbiji kuna tatizo kule, wanashambuliwa, wana vikosi vya ugaidi kule, wenyewe wanapambana. Majeshi yetu yamekwenda kulinda ule mpaka wetu na Msumbiji na hakuna gaidi anayekatiza ule mpaka. Eti majeshi yao tuambiwe kwamba hapa kuna mtu hapa Dar es Salaam anakuja na bunduki anamkamata mtu mchana kweupe, alafu majeshi na yenyewe hayajui. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. CCM wakubali kuwajibika. Mwaka jana wamepitisha sheria ya utekaji. Sheria inahusu jeshi ambalo kazi yake ni kuchunguza, kukamata watu. Jeshi ambalo linafanya kazi kwa siri, hatuwajui na wala hatulazimiki kuwajua, ndio nchi yetu iwe salama. Tumemtaka Rais Samia arejeshe muswada wa sheria ya usalama wa taifa bungeni ili kifungu kinachoruhusu askari wa usalama wa taifa kukamata raia kiondolewe mara moja, wajibu huo ubaki kwa jeshi la polisi peke yake. Vinginevyo, nimemweleza Rais Samia tangu nimeanza ziara Dar es Salaam, na anaendelea kusema leo, tutazunguka nchi nzima tuseme kwamba yeye ndiye rais ambaye alipitisha sheria ya utekaji katika nchi hii, na ndiyo maana matukio ya utekaji yanaendelea na viongozi wanabeza. Waziri Masauni tumemtaka ajiuzulu, na hata IGP tumetaka wajiuzulu kwa sababu tu wao wanawajibika kulinda usalama wa raia. Lakini sheria hii ya usalama wa taifa inahalalisha matukio ya utekaji kwenye nchi yetu. Kama CCM wako serious, wao ndio wana wabunge wengi bungeni, wapeleke muswada wa sheria ya usalama wa taifa wakarejeshe wajibu wa kukamata wahalifu kwa jeshi la polisi, kwa sababu sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai inawapa nafasi polisi peke yao kuendesha mashtaka chini ya ofisi ya DPP. Na hatuna kosa hata moja kwenye nchi hii ambalo haliwezi kusikilizwa na mahakama zetu. Hata kosa la kutaka kupindua nchi, tunayo sheria ambayo uhaini ukipatikana wanakamatwa na unapelekwa mahakamani, na tumewahi kuwa na watu ambao walishtakiwa kwa makosa hayo. Maalim Seif Sharif Hamad aliwahi kushtakiwa kwa kosa la uhaini Zanzibar, kakaa ndani miaka 3 mpaka mahakama iliposema sio kosa, isipokuwa ilikuwa ni hofu tu ya CCM. Kwa hiyo mahakama zetu hata kesi ya kutaka kupindua nchi zinao uwezo wa kusikiliza, na hawa polisi ndio wanaoendesha hizo kesi. CCM wakaondoe muswada wa sheria ya usalama wa taifa inayoruhusu watu wasio na sare, watu ambao kazi zao zinafanywa bila kujulikana, wakaruhusiwa kwenda kukamata raia. Hiyo ndio sheria ya utekaji. Ndugu zangu wa Ukonga, nimekuja leo kuwaambia kama tunataka kurejesha ustawi wa taifa letu ili tuendelee kujivunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, lazima tuwawajibishe Chama cha Mapinduzi kwa mauaji na utekaji ambao unaendelea kwenye nchi yetu.
Makofi mengi sana.
Na wajibu huu, kwa sababu wao wamekataa kuwajibika, tuuanzie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhakikishe kule mitaani tuwachague wenye viti na wajumbe wa serikali ya mtaa wasiokuwa wa Chama cha Mapinduzi ili kunusuru taifa letu na matukio ya utekaji. Ikiwa hatutaki utekaji, CCM wakataliwe. Ikiwa tunataka ukombozi, barabara zetu zijengwe, tuwakatae CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.